Kwenda huko.
God have mercy upon us.
Najua mnataka kucheka, chekeni hiyo kitu watoke.
Chekini hiyo kichwa wala.
Jesus. Jesus.
Nani amefanya hivi? Nani amefanya hivi? Nani amekula karatasi akanibandika kwa kipara? Eh? Oh. Kwa hivyo sahi hamuongei, si ndio? Mumekuwa bubu. You are disrespecting my kipara, alafu hata huwezi ongea, si ndio? Can everyone kneel down? On your knees. Go to your relatives on your knees. The head is big. Can you come here? Kuja hapa. Kimbia. I'm calling you, you're walking like salamander. Tembea venye unatembeanga ukienda kurukia basi ya kwenda nyumbani.
Yes, sir.
Unafanya nini nje saa hizi? You're supposed to be kazi yako ni kurandaranda tu nje.
No, sir, we are out for PE.
You're out for PE.
Yes, sir.
Yani Stella, you are out for PE and you cannot come in the staff room to say hi to me.
But Mwalimu, you were in our class just in the morning.
Skatai, I was in your class this morning. Lakini you know when you're coming in the staff room to say hi to me, you're not coming to say hi to me as your teacher. You're coming to say hi to me as your soulmate. Yes. Kwani Stella umesahau I am the air that you breathe. Without me nakuambia ungekuwa ushakufa. Eh? Si nimewafunza mambo ya deoxygenated blood. How the hearts normally pump blood to every part of the body. Kwa unadhani hiyo damu yenye roho yako ina pump? Hiyo damu ni mimi. Sawa sawa. Without me nakuambia ungekuwa ushakufa wewe.
Kusema ukweli, mwalimu, mimi sitaki hiyo maneno. I really want to focus on my studies.
Ay, Stella, there's no problem. Eh? You just focus. Sawa sawa. We focus na masomo yako. But as you focus with your studies, and me I'll be focusing on loving you.
God have mercy upon us.
And I know in due time juu roho yangu itakuwa na mapenzi mingi towards you. My heart will finally attract your heart. Sawa sawa, baby girl.
Ay, mwalimu, mimi nataka kusoma.
Mimi sijakataza kusoma, Stella. We soma kabisa. Okay? Soma kabisa, and even as you're reading, ensure you dig deeper. Sawa sawa. Dig deeper kabisa hadi uanze kusoma chapter za roho yangu. So that you can see how much I love you. Okay, Stella?
Mr. Macharia, I really can't fall in love with you.
Ati?
I can't fall in love with you.
Ati you can't fall in love with me? Yani Stella, I'm telling you how much I love you and then you're telling me you can't fall in love with me. Hebu sikiza hapa. You must fall in love with me, okay? Kama sivyo nakuambia nitakuwa na kuangusha mtihani. Saizi uko form 4?
Yes, sir.
Utakuwa unajipata hata kwa list ya form 1 ukiwa namba last huko. Don't joke with me. Muangalie Mutura dinosaur wewe. Stella, do you know how much I love you? Yaani mimi nakupendanga hata mshahara yangu nusu na kulipianga nao school fees. Then you're telling me nye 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 nye. Wewe. Can you call your small heart for a meeting, okay? Uiambie 5 benefits of why you should fall in love with me, okay? Sawa sawa. You're dismissed. Stella. Stella, yani Stella unaenda hivyo hata huwezi nipiga hug kusema ukweli. Eh? Come give me a hug. Come and feel the texture of my heart. Kuja usiogope, just come. Just come. Kuja tu hivyo unavyokuja. Yes, just come. So I was telling you this is the size of a tank you should buy. Sawa sawa. Hiyo tanki inafaa itoshane hivi.
A few moments later.
Kwani umeshaitisha soda?
Eh, niliona niitishe nikunywange as I wait for you.
Oh, pole kwa venye nimechelewa, ni venye kulikuwa na traffic kidogo, but si nimefika.
Yeah, it's okay.
Yes.
Yes, sure. There's no worries. Since you have already arrived, now I can call the waiter in order.
Ah, ah, hapana, there is no need of calling the waiter. Haina haja.
Ai, kwani hatukuli?
Tunakula lakini hatukuli chakula za hoteli.
Oh. Ai, but mwalimu, I hope you don't have any plans of taking me to your place after this date. Niende nikakupikia.
Na kuna vile tunaweza enda kwangu nipikie juu hata sina gas. But you know what we are going to eat? I have carried your favorite food. I have carried your favorite food. Eh? Mimi nasemanga mi lazima nikusort. Ni githeri. Chumvi usikuwe na wasiwasi, tuomba tu kwa hoteli usikuwe na wasiwasi.
Ai, githeri.
Eh, ni githeri. Unajua niliona nikuje na githeri ndio tusinunue chakula kwa hoteli because chakula za hoteli they are very expensive. So nikasema juu shule alikuwa amepika githeri, nikubebee nikuje tukulie huku na wewe. Actually venye nimefika hapa nikaona umeshanunua soda, I was very disappointed. Juu nilikuwa nimekubebea hata uji ya shule. Nilikuwa nimebeba uji ya shule, ndio hii hapa. Ni kikombe tu utaitisha, waiter. Nisaidie kikombe.
Teacher, you can't be serious.
Ah, Stella. Wacha kushinda ukiniita teacher pia wewe. Unachoma, nimekuleta out. You're supposed to call me romantic names.
Like?
Majina kama darling, sugarcane, albino, watermelon, ifafai. Sweet, sweet names.
Sikiza hapa we mwalimu, nitakuita venye nataka because I mean, what is this? You can't be serious. This is nonsense. Surely, how can you bring me on a Valentine's date alafu ulete githeri na uji? Ati this is what you're supposed to eat and drink.
Na sisi ziko sawa. Hii githeri tukule pamoja. Sawa sawa. Alafu next time nikikupeleka date, I promise you nitanunua chakula za hiyo hoteli so that I can spoil you. Okay? Fungua mdomo. Ha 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 ha.
Over my dead body.
Over. Kama ni over unataka, over pia nilikuwa nimekuja nayo because I know nyinyi wanafunzi mnapenda githeri na avocado. So nikasema lazima nikuje na over, ndio hii hapa. Waiter, leta kisu tusakamzaizu mnyama.
Sijataja over mahali. I've said over my dead body. Sikuli githeri. And by the way, if you're not ordering chips or chicken, I'm out of here.
Hey, chick, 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 chick. If you want a chicken, then I will order that chicken. Kama ni kuku unataka, kaa tu hapa chini itishe kuku. Relax, relax. Sawa sawa, cool down. Look here, nusu avocado. Smell the avocado. Relax. Wow, very nice, very nice. Wait up. Wait. And by the way, before niitishe hiyo kuku utakula kuku gani? Utakula kukujali, kukubariki, kukufunza ama kukupenda?
Well, as for kukusoma, nakulanga shule.
Hizo ni vitabu?
And you see, as for kukubariki, nakulanga kanisani.
Hiyo ni sakramenti?
Now, today, since you have brought me out on a Valentine's Day,
Aha.
naona nitakula kukupenda.
Ati kuku what?
Kukupenda juu tunapendana sana.
Say no more, waiter. Leta kukupenda moto.
Hey, Kadusko pole. Najua nimekukosea. Yaani hata hutaki kusikia pole. Kadusko.
Mimi mama, kusema ukweli ulinikasirisha sana, hata nashindwa kawe ni mamangu. Ulinikasirisha.
Kadusko, unajua vile nimesumbuka nikikutafutia shule. Alafu wakati napata tu shule ambayo unaweza somea, napigwa simu naambiwa ni emergency. Nikifika napata askari umeshikwa. Head principal aniambie umeshikwa na bangi. Hata wewe kama ungekuwa mzazi wangu ungefanya nini? Nini Kadusko?
Okay, sasa najua ulikuwa umekasirika. Lakini haungeongea venye uliongea hapo. Kwanza mama, kuna kitu yenye ulisema nikasikia uchungu. Mama, unawezaje sema ati heri ungeza kiatu?
Sorry.
Kwanza unasema ati heri ningeza kiatu ya Gucci, uendange nao chama. Sivyo ndio ulisema pale mbele ya watu. So mama, unataka kusema mimi si wa maana, viatu ndio za maana, si ndio mama? Alafu
Yaani Kadusko, si unajua wewe ni wa muhimu zaidi ya hiyo.
yaani unasema ati heri ungeza kiatu, heri ungeza kiatu. Yaani ulinizanikiwa na sura kiatu, watu wananiambianga mimi sura yangu ni kiatu, alafu unasema ati heri ungeza kiatu.
He, nani nakwambianga sura yako ni ya kiatu?
Sinaambianga hivyo na wasichana.
Ai, wasichana Kadusko ni kacha fly. Ona vile unasema, ona vile unasema. Hiyo sasa hiyo smart ndio wanapenda. Yaani my handsome boy unaweza sema hiyo ni sura ya kiatu.
My number one. Na unajua ni wewe tu kama kidole.
Mimi ni handsome.
Ah, handsome boy.
A few inches later.
Kusema ukweli, ile time yenye niletwa kwa class na Madam Esther akinitafutia pali nitakaa, niliona tu umeinua mkono yako ukasema acha kuja kae hapa, na kuambia nilifeel goosebumps kwa mwili yangu.
Eh. Eh. Lakini si big deal.
Okay, si big deal kwako, lakini kwangu nakuambia ni big deal, ni kitu kubwa.
Bora.
Hai, si because you are too beautiful, so I was like, yani udem ni mrembo hivi na nataka kimtu kama mimi kae karibu na yeye.
Ah. Awe acha.
Hai, ni ache nini? Eh, mimi nakwambia yani nilifeel too amazing. Hata ndio maana nimekuita hapa hivi.
Eh.
Ndio at least tujuane, so if you don't mind, just tunaweza juana.
Of course, of course.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Tasha.
Tasha.
Eh.
Ii, uko na jina tamu. Yaani jina yako ni tamu hadi mtu anaweza kula nayo ugali. Unauma tu ugali ukisema Tasha.
Awe KADUSKO acha.
Tasha. Hai, niache nini? Hiyo jina yako ni tamu actually. Wacha hata nikubatize jina ya pili. Acha nikuite Quintez.
Why do you have to call me Quintez? I'm okay with Tasha.
Hi, it's because you look like a queen. We ni malaika, nakwambia unakaa kama malaika wewe, eh? Hata venye nimeingia kwa class tu leo nilishindwa, eh, kwani nimeingia ndani ya palace.
Allah.
Eh, juu unaona malaika pale nyuma nashindwa, ai, hii ni kingdom gani nimeingia? Lakini nikajiambia king ameingia kwa hiyo class pia. Mimi actually Tasha, eh? Ukiwa kwa hiyo class ndani kama ataweza kuconcentrate.
Imagine unaweza. You just have to concentrate. Just simple.
Okay, I have to concentrate, but unajua mimi nakuanga kama photographer. I have to focus with one thing at a time. And now because you have captured my heart with your beauty, I think now you are my focus. I have to concentrate on you.
Allah, KADUSKO.
Eh?
Sema achana na mimi na focus na kitu kimekuleta shule. Ona huyu.
Ai, sio ndio umenileta shule, you are my agenda.
Ai, ajira yako aje na umenijua leo?
Yeah. Nani?
Rada ni gani bro?
Naona nikaa ufala na kati ya manzi yangu.
Ai. Na siende hapo mchachishie bro. Yaani huyu jamaa amekaa leo na anakatia manzi yako. Na umekalisha tu hapa. Fika hapo.
So unajua pia nikiishia kuchachisha huko hivyo Tasha ataona niko na utoi na sidai kuchoma.
Enyewe. Acha basi mimi niende hapo nikatoke Natasha. Nikitoka tu hivi Natasha, kama mchachishie huyo kijana. Lazima juu hicho huyo ndio kubonga manzi.
Wewe fito, wewe ishie ucheze kayo. Ishie umtoe walai huo boy nitamharibia. Wewe ishie utoe Tasha hapo hivyo ucheki.
Haina maana.
Mansion. Nakwambia lazima haters and our enemies. Twende twende sio. Wacha nifunguange gate.
Sawa.
Wacha nifunguange gate. Our new home.
Ai, babe.
Eh?
Mbona unafungua kisima?
Eh?
Mbona unafungua kisima?
Ai, sinafungua kisima ndio uone mansion yenye najenga huku ndani.
Unajenga ndani ya kisima?
Hey, mansion naijenga huku ndani ya kisima babe. Hiyo nyumba naijenga ndani ya kisima. Juu unajua niliona nifanye mambo chini ya maji. Eh, so ndio maana nikaamua kujenga ndani ya kisima. Furthermore unajua tuko ushago. Niliona nijenge pali watu hawataona. Unajua huku ushago watu wakiona umeanza kujenga, unapata mtu amesikia wivu ameenda kwa mchawi. Umerogwa, umeshindwa kumaliza kenye ulianzisha. So nikaona the best place ya kujenga nyumba yetu ni ndani ya kisima. Juu watu wengi hawataona. Furthermore babe, unajua mimi ni Mkisii, ndio maana nimejenga ndani ya kisima. Eh, utaiona? Acha nikufungulie uione. Ah, mansion. Ayayayaya. Nifanye babe, kuna giza. Lakini usikuwe na wasiwasi eh. Nataka niongee na plumber. Anivutie stima kuanzia pale, unaona? Transformer iko pale. Ivutwe ikuje ingie huku ndani.
Okay, stop.
Juu already wamefanya wameka.
Stop.
Juu already Washaeka foundation.
Stop. Stop.
Foundation wameka.
I'm tired of your lies. Ungeniambia tu hakuna nyumba yenye unajenga huku ushago instead ya kunidanganya.
Babe, ninajenga nyumba ni venye iko ndani ya kisima. Iko huku ndani hiyo babe. Najenga ndani ya kisima.
Najenga ndani ya kisima. How is that even possible?
It's possible juu mimi ni Mkisii naweza jenga ndani ya kisima babe. Furthermore, I have the best engineers from China. Akina Ching Hu Hing, akina Jet Li na Donnie Yen wako huku ndani. They are working on our mansionette day and night. Imagine wajatoka huku ndani. Ona Ching Kung King. Tokeni huko ndani mpumzike. Acha niwapatie break kidogo hata.
Okay, stop, stop. Stop.
Arrest.
This is nonsense.
Ana babe. Babe, it is not nonsense. Sweetheart. Sweetheart, babe.
We, Doniel Chungunging, simkuja muongee na babe. Babe. Ah, sasa hizi ni shida gani pia mimi nimejiletea?
2 hours later.
Eh, sweetheart, na simko na shamba kubwa.
Babe.
Eh, na by the way, asante sana kwa kuniinvite Christmas huku ushago wenyu.
Welcome baby.
Mko na shamba kubwa. Na by the way, unajua hii shamba yenyu nimeona hivi nikajua lazima ikuwe mnapanda malenge huku.
Ai babe, umejuaje? Kwani unafanya agriculture?
Hapana, si ati nafanya agriculture.
Eh.
Ni venye nimeangalia hii size ya kichwa yako nikaona venye ni kubwa. Nikajua lazima ikuwe ulikuwa unakula malenge ukiwa mdogo. Hii ni kukula malenge, lazima ikuwe zinamea huku juu venye kichwa yako inatoshana. Hii lazima ikuwe ulikuwa unakula malenge, si ndio?
So una try kusema kichwa yangu inakaa kama malenge?
Si ati inakaa malenge, yani kichwa yako hii ni effect ya kukula malenge. This is a malenge production. Eh, je venye kichwa ni kubwa. Eh, babe. Ah, yani babe umekasirika juu nimekwambia kichwa yako inatoshana umekula malenge hadi ikakua kubwa. That is a malenge production. Babe. Ai, sasa warembo wanakaanga juu ukiwaambia ukweli wanakasirika. Kichwa kama imemanufacturiwa na malenge, basi inatoshana na njugu. Sweet. Chana ka, ukimwambia ukweli anakasirika. Ka kichwa ni kubwa si ni kubwa. Must I be romantic all of the time? The head is big. Ai, madam, habari yako?
Mzuri sana.
Wewe ndio umerequest?
Eh, mimi ndo nimerequest.
Imeleta ngapi? Juju kwangu umeletea 1000. Sitaki tukosanie mbele, hebu confirm.
Nini?
Si Uber, si umerequest Uber?
Eh, nimerequest.
Na si Uber yako ishafika KDS 11C. Ndio Uber yako ishafika.
Ngazi.
Eh, ngazi. Madam, unajua kushago ngazi ndio zinatumikana kama Uber. Jua venye kuna kuanga na kiangazi. Eh, unajua ile methali inasemanga mpanda ngazi ushuka. Hiyo methali ndio ilinimotivate nianzishe hii biashara ya kutumia ngazi kaa Uber. Juu client akipanda ngazi atashuka, juu lazima ashuke. Eh, so madam, panda alafu ushuke unilipe.
Ai, mi sipandi ngazi.
Hai madam, mbona unakataa kupanda ngazi sasa? Si ukipanda gari wewe unashuka. Kwa hivyo panda hii ngazi alafu ushuke. Nini mbaya?
Nikipanda gari alafu nishuke ni kwa sababu imenifikisha mahali nimefika. Sasa hii ngazi yako nikipanda alafu nishuke ndakuwa nimebenefit na nini?
Sasa madam, hiyo swali labda ukauliza wahenga. Sawa sawa. Me I'm just doing my job as a ngazi driver. Kazi yangu ni kupandisha client kwa hii ngazi, wanaona distance yenye wanafaa kutembea, alafu wananilipa. So panda ngazi, uangalie distance wanafaa kutembea, alafu nilipe.
You are very stupid.
Madam, yani madam na request alafu unaniambia I'm very stupid. Kwenda huko. Muangalie. Huyu madam ni kama yeye ni shangazi ndio maana anataka kupanda hii ngazi yangu. Na amevaa hapa green anafanana kibanda ya M-Pesa. Wenda kuja kukuwithdraw. Sasa ni kazi gani anifanyisha hapa hivi? Unakataje kupanda? Na ucancel your ride. Cancel your ride. Anakataa kupanda KDS.